إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Niusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, Waislamu wa Iringa, msikiti wa Kitanzini, Masjidi Taiba, ninazo salamu kwenu na Allah aniwafikishe nizifikishe hizo salamu. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninayo furaha kubwa ya kukutana nanyi siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika mimbari hii tukufu, mimbari iliyoasisiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasi tunafata nyayo zake. Hatuwezi kufikia 100% pase, lakini angalau tunaweza tukafikisha kidogo tulichonacho ambacho ndo urithi aliotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo na usia huo mzito, usia ambao waliotangulia walihusiana juu ya uchamungu, na tuliokuwepo sasa tunahusiana usia huo huo, na wajao pia watahusiana. Anittaqullah, usia ni taqwa, usia mkubwa ni uchamungu. Tusihusiane vitu vingine zaidi ya uchamungu. Uchamungu ndio utakaoondoka nao na vingine vyote vitabaki. Kama utamuhusia mwanaye shamba, shamba kuna siku huyo pia uliomuhusia ataondoka na shamba ataliacha. Tunahusiana uchamungu, anayehusia ataondoka na uchamungu wake na anayehusiwa pia ataondoka na uchamungu wake. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hutuba yangu ya leo juu ya mimbari hii itakuwa ni anwani inayofahamika, mmeshaisikia mara nyingi sana na mara nyingine mmeifanyia kazi, Na mpaka leo tunaona misikiti inajaa na nafasi haipatikani, ni kwa sababu makhatibu wanazungumza anwani hizo mara kwa mara. Anwani ya hutuba ya leo itakuwa ni hii ifuatayo: yahifadhi mambo haya matano kwa magego, yahifadhi mambo haya matano kwa hisia zote. Ukiyahifadhi yote matano, ndipo ambapo tutasimama na dini itasimama na pepo watu watalipwa, kwa sababu ukiangalia silsila ya mitume wote waliokuja kukanyaga ardhi hii hawapo kwa sasa, wametuachia athari na sisi tunapita kwenye nyayo zao, tusiongeze wala tusipunguze. Wao pia wamekuja kuelekeza mambo haya matano. Ndugu zangu katika imani, tuhifadhi haya mambo matano. Jambo la kwanza la kulihifadhi, hifdhu din, kuihifadhi dini. Dini inatakiwa ihifadhiwe. Jambo la pili, hifdhu nafsi, nafsi ya mwanadamu inatakiwa ihifadhiwe. Nafsi ya mwanadamu ina karama kubwa sana mbele ya Allah. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Akili ya mwanadamu ni rasilimali muhimu sana ambayo inapelekea dini hii kwenda mbele. Hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili. Jambo la nne, hifdhu nasli au hifdhu al-irdi, kuhifadhi nasabu ama kuhifadhi heshima za watu. Uislamu umekuja kutoa kipaumbele kwa manabii, na manabii waambie wale waumini wao, heshima ni muhimu sana ihifadhiwe, kizazi ni muhimu sana kihifadhiwe. Na jambo la tano ambalo pia limekuja kuelekezwa yahifadhiwe, hifdhul mal, mali inatakiwa ihifadhiwe, mali inatakiwa ihifadhiwe. Ndugu zangu katika imani, tukianza na hifdhu din. Hifdhu din, dini inahifadhiwa vipi? Ikiwa tunaona watu pesa zao walizonazo mifukoni mwao zimehifadhiwa kwa umakini mkubwa sana, hazijawekwa ovyo ovyo, kwa sababu kuna waizi watakuja kuzichukua hizo. Wamezihifadhi kwenye mifuko yao ya koti, mifuko yao ya suruali, na ndani ya mfuko ipo ndani ya wallet. Pesa imehifadhiwa kwa sababu watu wanajua thamani ya pesa. Watu wamehifadhi vitu vyao vya thamani kwa sababu wanajua thamani ya vitu hivyo walivyovipata kwa jasho. Angalia cheti chako cha kuzaliwa, angalia karatasi yako ya NIDA, angalia vyeti vyako ulivyosoma form 4, ulivyomaliza chuo kikuu, ulivyomaliza mutawasita, ulivyomaliza thanawia, ulivyomaliza jamia. Angalia vile vyeti vyako viko wapi, umevihifadhi vizuri sana. Dini inatakiwa ihifadhiwe. Imamu Ash-Shatibi ametuambia rahimahullah, dini inahifadhiwa kwa mambo mawili. Kwanza kabisa, hifdhu din min janibil wujudi, kuhifadhi dini ili iendelee kuwepo. Isipohifadhiwa, shaitani yupo na maadui wa dini wapo, wahakikishe kwamba dini hii inapotea kabisa katika macho ya watu na ulimwengu mzima. Kwa hiyo uwepo wa dini inatakiwa uendelee kuenziwa, kuhifadhiwa min janibil wujudi, kwa uwepo wake, biarkaniha wa shurutiha, nguzo zake dini, lakini masharti ya dini, vyote hivyo vinatakiwa vihifadhiwe, na wahifadhi wa dini hiyo ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, maratibu dini thalatha, misingi ya dini iko mitatu. Alislam, msingi wa kwanza ni Uislamu. Msingi wa pili al-iman, imani. Msingi wa tatu al-ihsan, ihsani. Zote hizo zinaitwa maratibu din, misingi ya dini ambayo kwenye Uislamu lazima ufahamu nguzo zake tano. Uislamu nguzo zake tano pamoja na shuruti zake na nawaqidhul Islam, zote Zinatakiwa uzifahamu, ndio kuhifadhi dini huko. Lakini Uislamu ndani yake pana iman, nguzo zake ziko sita, uzielewe na uzifahamu na uzipractice. Lakini ndani yake kwenye dini kuna ihsan, nguzo moja, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Uweze kufahamu dini hivyo. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, hakika jambo la dini, jambo la kuhifadhi dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia kwa upana, kwa ukali, kwamba watu wasifanye lele mama juu ya kuhifadhi dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dini hiyo, yeyote atakayejifanyia dini utaratibu wa ibada usiokuwa huu wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa utaratibu huo duniani wala akhera, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhera atakuwa ni katika miongoni mwa watu wanaopata hasara. Hiyo ni tanbihi kubwa juu ya sisi tuliopewa dini hiyo, tuihifadhi, tuisome, tuielewe, tuieneze, kwa sababu Allah mwenyewe ameshasema dini hii uzito wake na ukubwa wake. Thanian, Allah akasema inna dina, hakika ya dini, inda Allah, mbele yake Allah, alislam, ni Uislamu. Kwa hiyo shika Uislamu wako, kamata Uislamu wako kwa meno ya magego, usiuachie. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ninyi wala mimi isipokuwa tumekufa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kuonyesha kwamba dini hii siyo dini legelege, ni dini inatakiwa imehifadhiwa, ni dini ambayo imekamilika. Allah akagonga muhuri wake akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo ilikuwa ni katika viwanja vya Arafa, katika Hijjatul Wadaa, hutuba yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika viwanja vya Arafat. Jibril anapenya kwenye mbingu saba, anakuja mpaka kwenye viwanja vya Arafa, anamshushia kipande hichi Mtume, al-yauma, leo akmaltu lakum dinakum, dini yenu imekamilika, wa atmamtu alaikum ni'mati, neema zangu mimi tayari zote nimeshazigawanya kwenyu, wa raditu lakum alislama dina, lakini nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah alladhi manna alaina alislam, aliotuneemesha sisi kuwa Waislamu, na Allah mwenyewe ndio amesema hivyo. Hilo linatakiwa lishukuriwe na muda wote umshukuru sana Allah kwa kuendelea na ibada. Ndugu zangu katika imani, dini hii ambayo imetakiwa sisi tuihifadhi na tusiichezee kwa namna yoyote ile. Mitume wote waliotumwa wako ndani ya Qur'ani 25 waliotajwa, miongoni mwao wako ulul azmi watano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. Wamekuja kufanya kazi mbili. Kwa hakika tumewapeleka katika kila zama mitume waende kuihifadhi dini. Sera yao ilikuwa moja, an i'budu Allah, aabudiwe Allah, wajtanibu taghut, na watu wasiingie kwenye ushirikina, wajiepushe na ibada zingine za kishirikina. Ndugu zangu katika imani, dini hii inatakiwa ihifadhiwe. Hifdhu din, kuhifadhi dini kwa kusoma, kwa kuelekezwa na kwa kuipractice, kwa sababu dini haijaanza leo, wala wewe na mimi sio tulioianzisha dini, wala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio alianzisha dini. Dini hii imeanzia mbali na silsila wanapokezana mitume mpaka leo hii. Sisi karne hii mwaka 1446 tena hijiria, dini hii bado tumeipata Tanzania, Iringa, hapa Kitanzini. Dini Imepatikana, alhamdulillah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuonyesha kwamba dini hii inatakiwa watu waielewe, na sio dini ya jazba, sio dini ya pupa, sio dini kwamba kila mmoja akisoma gazeti lake anataka awe mufti kuweza kufanya jambo la dini. Hapana, sio kila mtu akiona mihemko yake anaweza kuielezea dini hii. Hapana, dini hii inatakiwa ukae chini, usome, uielewe, uelekeze na uwe mpole. Allah subhanahu wa ta'ala anasema juu ya watu kufikishiwa dini hii, kwa sababu sio sera za binadamu, ni sera ya Allah. Allah anawaelekeza wale waliopewa sauti ya kuweza kuzungumza mbele za watu waache jazba. Hii dini haijaanza kwake, imeanzia mbali. Allah akasema anawapa misingi wale walinganiaji, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam bilmuhtadin. Haya ni maelekezo rabbania. Hakuna haja wewe wa kumkasirikia mtu ambaye bado hajaongoka. Hakuna haja ya kukaa kujifungia na kusikitika, kwa nini huyu hafuati vile ambavyo nafuata mimi. Wama alaina illa albalagh. Paza sauti yako, fikisha kwa watu. Jambo la hidaya sio kutoka kwako. Alhidayatu min Allah, uongofu anapiga tiki Allah subhanahu wa ta'ala, liman yasha, kwa yeyote anayemtaka aongoke, na wala sio mzungumzaji wala sio mwalimu. Allah anasema lingania dini hii, dini hii ya Uislamu, bil hikma, kwa kutumia hikma, busara ya hali ya juu, wal mau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri unayoyachagua. Neno hili linamhusu mzee, nimwambie nini maneno haya kwa umri wake? Neno hili linamhusu kijana, nimwambie nini ikiwa yeye ni kijana? Na hili linamhusu mtoto, nimwelekeze vipi ikiwa ni mtoto? Hili linamhusu mwanamke, nimwelekeze vipi akiwa ni mwanamke? Uislamu umekupa maneno ya kuyachagua, uzungumze watu kwa kadri ya uqulihim, kwa kadri ya akili zao, kwa kadri ya rika lao, kwa kadri ya jinsia zao. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Allah kwa hikma, busara, wal mau'izatu alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ikiwa inatokea mjadala baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuna mjadala, kuna debate, basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema wajadilhum, jadiliana nao hawa, billati hiya ahsan, kwa yale ambayo ni mazuri. Msijadiliane juu ya kutukanana, msijadiliane juu ya kupandishana hasira na mzuka, ukafika mjadala wenu kwamba sasa watu wameingia kwenye kupigana, mwishowe damu ikamwagika. Hii dini ina misingi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuihifadhi dini. Awalan, jambo la kwanza, hifdhu din min dharuriyati alkhamsa almuhimma, ni katika mambo matano muhimu ya kuyahifadhi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله جل في علاه، faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, wamefaulu wacha Mungu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ucha Mungu. Hotuba yangu ya pili tazungumzia kipengele cha pili ambaye ni hifdhun nafsi, kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, haya mambo yote ambayo inatakiwa tuyahifadhi ni mambo yana umuhimu wake Kwa dharura ambayo Allah ameieleza. Tusiyachukulie kwa uwepesi. Dini isipohifadhiwa, basi malipo kwa Allah yatakuwa hakuna. Wameahidiwa watu mambo makubwa kwa kupractice dini. Hivi tulivyokuja Ijumaa, hii hutuba inayotolewa na wewe ulivyokaa kusikiliza na baadaye tunaswali, ni kupractice mambo ya dini. Na Allah ameahidi pepo kwa watu ambao wanafanya na kutekeleza kwa matendo mambo ya dini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukifa atuingize peponi. Ndugu zangu katika imani, hifdhu nafsi, kwa kuwa dini inahitaji watu wa practice, basi kipengele cha pili, watu inatakiwa waendelee kubaki. Allah ana utaratibu wake wa kuondoa watu kwa nafasi yake mwenyewe, lakini binadamu, kwa sababu dhamana ya nafsi ya binadamu iko kwenye mikono ya Allah, haiko kwenye mkono wa binadamu, basi heshimu hilo. Huruhusiwi kuiondoa nafsi ya binadamu mwenzako, umekatazwa, illa bilhaqi, isipokuwa kwa sheria zile za Kiislamu ambazo zimeainishwa kwamba mtu huyu kwa tabia hii, Uislamu wenyewe umeshasema kwamba ahukumiwe vipi. Lakini kuhifadhi nafsi, maana yake nafsi inatakiwa isiuawe. Allah amekataza nafsi zikiuawa, nani atakaye practice dini? Dini inahitaji watu, watu ndo hawa. Jirani na jirani wakigombana tayari wameuana. Mtu amemuudhi mwenzake tayari ameshachukua bastola amejibandika. Fulani tayari wameudhiana huko na mke wake na mume wake, hasira zimempanda, hana cha kufanya, ameenda kitanzini, amejipiga kitanzi. Allah tuhifadhi. Na kitanzini nasikia ndio alikuwa anajipiga kitanzi, sijui ndio hapa hapa niliposimama au ni kwingine, I don't know. Lakini alikuwa anajipiga kitanzi humu watu. Naona kuna mizi imewekwa pale na kama alama fulani. Alhamdulillah, imetoharishwa hii sehemu baada ya kuwa palikuwa pana mti mkubwa enzi hizo, wakoloni wakimwona huyo aendani na mimi na kazi ninayempa haifanyi, nasikia anakuja kutundikwa asubuhi hapo, watu wanamkuta. Baadaye imekwenda imekwenda, wakoloni wameondoka, sasa imebaki kwenye damu ya Wahehe, shemeji zangu, na wenyewe nasikia ikiwa asubuhi wakiudhiana wanakuja kwenye mti hapo. Shemeji zangu, hizo tabia siku hizi hazipo, na hakuna tena mtu anayetumia system hiyo, kwa sababu watu wameshaelimika, na pakaja kujengwa msikiti na watu wameelimishwa kwamba zile concept ya mtu akikasirika ajinyonge, Allah amekataza hasira hizo zidhibiti. Ndugu yangu katika Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisai anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiue nafsi zenu. Na hapa inazungumziwa kujining'iniza mwenyewe au kujipiga bastola mwenyewe au kunywa sumu au haluma jara, lakini usijiue. We una kazi maalum, dini inakuhitaji. Kila mmoja akiamka na fikira ya kujiua, nani anakuja kupractice dini? Allah ameweka utaratibu wa wewe kuondoka. Sasa hivi wewe usiondoke, midhali upo, chunga hasira zako, acha mihemko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema usijiue, akasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na usiue sasa nafsi ya mwingine. Huruhusiwi kuinua mkono wako, ima ni mkono mtupu ama mkono una silaha, kumnyoshea na kumpiga na kumuua mwenzako binadamu. Hilo limekatazwa kwenye dini hii. Hifdhu nafsi, nafsi zihifadhiwe, nafsi zichungwe, nafsi zisibughudhiwe, kila mmoja awe na uhuru. Ikiwa mtu amemkataa Allah, basi yuko atakayekutana naye siku hiyo, amemwekea muda. Kwa hiyo Waislamu tumeelekezwa, Muislamu anayejua dini yake haipaswi juu yake kuinua mkono aweze kumuondoa mwenzake ili yeye aendelee kufaidi ikiwa ni mali, au yeye afaidike ikiwa ni mirathi, au afaidike na kitu kingine chochote ambacho hakistahiki baada ya kumuondoa yule ndugu yake. Ndugu yangu Muislamu, Hifdhun nafsi, elewa kwamba nafsi inatakiwa ihifadhiwe. Nafsi iwe ni ya mtoto mdogo, nafsi ya kijana, nafsi ya mwanamke, nafsi ya bibi kizee, basi nafsi zote ni za Allah, yeye mwenyewe ana utaratibu wake namna ya kuzipokea. Sasa kuna nafsi ya muumini. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi kabisa, sikiliza malipo yake. Allah hapa amekasirika, na Allah amekasirika, sijui akikasirika Allah nani anakwenda kumliwaza kwamba sasa Allah usikasirike. Hivi tunaambiwa sasa tukiwa wazima na akili zetu ziko timamu. Allah anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammida, yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi, fajazauhu jahannam, malipo yake atakwenda motoni, khalidan fiha, atakaa motoni milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah atamghadhibikia, atamkasirikia. Wa la'anahu, bado tena huko kwa atampa laana zote. Wa a'adda lahu adhaban adhima, atamwandalia tena adhabu kali nyingine. Allah tustiri na janga hili, atustiri na janga hili. Adhabu zote hizo kwa mtu mmoja atakayemuua muumini makusudi, kwanza jazauhu jahannam. Elewa huyo anaenda jahannam. Jahannam peke yake ukiingizwa ni adhabu tosha, lakini Allah akasema haitoshi, khalidan fiha, ukiwa motoni utakaa milele, hakuna nafasi ya kutolewa. Lakini haikutosha, Allah akaongezea ikiwa humo humo motoni, wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah anakukasirikia, yani Allah anakukunjia ndita ukiwa huko kwa motoni. Haikutosha, walaana, Allah anakulaani ukiwa hapo po motoni. Haikutosha, Allahu akbar. Walahu wa'adda lahu adhaban adhima, umeandaliwa tena adhabu nyingine iumizaye zaidi ya hizi tulizozitaja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na iepushe mikono yetu na mauaji. Nafsi ya mwanadamu iko chini ya dhamana ya Allah, na sisi hatuna nafasi ya kuweza kuziondoa nafsi hizo. Sio nafsi ya mwanadamu, hata nafsi ya mnyama Muislamu inatakiwa aiheshimu. Nasikia mbwa wanauawa ovyo. Kama mbwa hajathibitika kuwa ni mbwa kichaa na hana matatizo yoyote, usimuue bila sababu yoyote. Yule ana roho kwa mujibu wa jinsi alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umepita mtaani umeua tu, unaua ovyo, we kazi yako kuua tu. Hapana, umekatazwa kuua, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliingia peponi mja kwa kumfanyia wema mbwa. Alipita mbwa na kiu ya maji, na yeye akaingia kwenye kisima akanywa, akachukua tena akampa mbwa. Basi lile jambo limerekodiwa kwa Allah kwamba yule mtu i'tibaru ma sayakunu, anakwenda peponi. Wema kwa mbwa, sisemi wema kwa binadamu, kumfanyia wema mbwa. Uislamu unatuambia anaandaliwa mtu pepo. Sema inakuwaje pale utakapomfanyia wema binadamu mwenzako. Leo binadamu tumekuwa hatuna wema. Leo wanadamu ndo wanauana kuliko wanyama, wanadamu wanauawa kuliko wadudu, wanadamu wanauawa kuliko nzige. Kama vile ambavyo shamba lako limeingiliwa na viuajeshi, unatumia sasa zile sumu kuua wale wadudu. Leo binadamu ndo wanauawa namna hiyo. Pamoja na amri hii kwamba tusiue, haitakiwi kuua, zifuatilie zile nchi ambazo leo watu wakiamka asubuhi wanaokota maiti kama unavyookota taka za unavyookota chupa za maji zilizonywewa, wewe ukaokota. Baadhi ya nchi zinaokota maiti hivyo, kula sabahin wa kula masain, asubuhi, mchana, jioni, maiti zinaokotwa. Pamoja na aya hii ipo, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaadhibu, atakwenda kuwaadhibu. Na tunamwomba Allah nchi yetu aendelee kuisimamia na azidi kuifanya kuwa na amani, na sisi ndio tunaishi ndani mwe.
Tuna wazazi wetu, tuna watoto, tuna kina mama, hawawezi kuhimili yale yanayotokea huko duniani. Tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie Allahumma aminna fi autanina, ewe Allah, endelea kumimina amani katika nchi zetu, zisitokee kama yanayotokea huko ughaibuni tunapoyaona. Ndugu zangu katika imani, haya ambayo nimeyazungumza sio ya kwangu. Tuelewe kwamba adharuratul khamsa, mambo matano yanatakiwa yahifadhiwe. Hifdhu din, dini inatakiwa ihifadhiwe kwa watu kupractice. Jambo la pili, hifdhu nafsi, nafsi inatakiwa ilindwe, ihifadhiwe kuanzia uchanga wake. Hata mtoto mdogo walipokuwa wanaua wale mabedui Makureishi, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wale walouawa, wa idha almauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, walishauawa lakini wataulizwa siku ya Kiyama, ninyi kwa nini mliuawa? Kwa hiyo wale wanaoua watoto wadogo wakidhani kwamba mambo yao yatakuwa super, hayatokuwa super, yatakuwa mabaya. Jambo la pili, hifdhu an-nafsi. Jambo la tatu, hifdhu al-aqli. Muda hautoshi, tungeongelea namna Allah alivyozungumza jinsi ya kuhifadhi akili, akaharamisha pombe na vyakula vyote vinavyovuruga akili ya mtu, ikiwepo bangi na mihadharati mingine. Yote hayo yameharamishwa kwenye dini kwa sababu akili ya mwanadamu inahitajika iwe active saa zote. Lakini jambo la tatu, hifdhu nasli al-irdu, kuhifadhi kizazi. Kizazi kinatakiwa kihifadhiwe kwa watu kuoa, mwanamke kuolewa, mwanaume kuoa. Kizazi kinahifadhika kwa njia hiyo, watu waoe na watu waolewe, ili pasiwe na umbwe la watoto wa zinaa, watoto wa nje ya ndoa, ambaye akiulizwa baba yake hamjui, mama yake hamjui. Mwisho wa siku tunapata kuhudumia watoto wengi huko mtaani kwa sababu watu wameshindwa kufuata misingi na kuhifadhi kizazi. Ndugu yangu katika imani, kuhifadhi mali ni jambo la heshima sana. Mali yako ukiipata unaihifadhi vipi? Na mali inahifadhiwa kwa kutolewa zaka, kwa kutolewa sadaka. Mali yoyote umejilimbikiza, huitolei zaka wala sadaka, mali hiyo haina ulinzi nyumbani kwako wala haina potential siku ya Kiyama. Tutazungumzia vipengele vyote hivyo bidika kwa sababu ya uchache wa muda, na hatuwezi kuzama kwa vyote hivyo. Tutosheke kwa haya mawili: hifdhu din, tuhifadhi dini, tuswali sana. Hifdhu nafsi, tulee watoto wetu katika maadili mema, wasije kuingia katika mnyororo wa uadui na kusababishiana maafa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.